Alfajiri saa 11 katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta, Nairobi. Moto uliripotiwa kuzuka kwenye uwanja huu muhimu katika kanda ya maziwa makuu. Wazima moto kutoka kampuni ya G4S, Baraza la Jiji la Nairobi na huduma ya vijana kwa taifa NYS walikuwa mbioni kujaribu kuokoa uharibifu uliokuwa ukisababishwa na moto huo mkubwa. Ni moto ulioanza katika kitengo cha mapokezi ya abiria kutoka mataifa ya nje na kusambaa kwa kasi, ukiharibu kabisa vifaa na ofisi muhimu bila kuisaza ofisi ya uhamiaji. KTN iliweza kupata picha za pekee kuonyesha kiwango cha uharibifu huo. Safari za ndege katika uwanja huo wa JKIA zilinuiwa kuwa shwari na ndege za kampuni mbalimbali zilikuwa zimepangiwa kutua katika nyakati tofauti tofauti kwa mujibu wa ratiba ya safari hizo. Na kwenye kitengo cha abiria wanaowasili kutoka mataifa ya nje, mambo yalikuwa shwari, lakini mambo yakibadilika ghafla na moto kuzuka katika maeneo ya ofisi za uhamiaji, na ndipo habari zikaenea juu ya mkasa huo ulioripotiwa katika vyombo vyote vya habari ulimwenguni. Mapema iliripotiwa kuwa abiria waliowasili saa 2 tu baada ya mkasa huo kutokea waliondolewa haraka kwenye eneo hilo na kukimbizwa katika eneo salama, na kwamba hakuna aliyepata kujeruhiwa kwenye kisa hicho ambacho hadi sasa chanzo chake ni kitendawili. Rais Uhuru Kenyatta alifika mahala hapo mwendo wa saa 3 asubuhi kujionea kiwango cha uharibifu uliotokana na moto huo. Waziri wa uchukuzi Michael Kamau akitangaza kuwa uwanja huo umefungwa kwa muda usiojulikana.
We are going to allow all departing cargo planes to leave, all the ones that are here at the airport, but we will not allow any incoming cargo flights to come. We are going to open the airport for domestic passengers. There are very many passengers who are in Mombasa, Eldoret, and other airports. We will start operations, flights from JKIA to Eldoret, to Kisumu, and to Mombasa and other airports.
There are two international flights that will be coming in tomorrow from both London and France, but those will be routed to Mombasa and be processed from there. And the customers coming with it will come now to this airport tomorrow as domestic.
Kufungwa kwa uwanja huo kulisababisha mabadiliko ya haraka kufanywa kwenye ratiba za safari zilizopangwa kuwaleta abiria wapatao 1300 kutoka jijini Amsterdam, Bombay, Jeddah na Hong Kong kuelekezwa hadi uwanja wa kimataifa wa Moi huko Mombasa. Hapa Nairobi, abiria waliachwa bila usafiri mbadala na kubaki tu na imani kwamba mambo yatakuwa shwari. Uwanja wa ndege kushika moto sio jambo la kawaida na sio jambo la kufurahisha hata kidogo, kwani shughuli za biashara zilisimama kote nchini, hapa Nairobi na sehemu nyinginezo humu nchini. Hivyo basi Wakenya watakuwa wanasubiri kujua chanzo cha moto huu kilikuwa ni kipi. Frank Otieno, KTN Leo, katika uwanja wa JKIA, Nairobi.